Mivinjeni palikuwa ni kitu cha hatari, cha hatari, cha hatari, maana anakaa wavuta bangi na kesha kaa kama wewe tena ndo una haja mwanamke, unavua nguo kabisa, unakaa hivi unamsubiri. Udhalilishaji uko mkubwa kweli kweli kwetu Kibondeni, kuhusu hatuna njia, lakini ikawa njia, mtu hatokosea njia kupita njia nyingine, atapita njia hii hii.
Umbali huu ni takriban ya kilomita 3.3 kutoka barabara kuu hadi kufika skuli ya Kibondeni iliyopo wilaya ya Magharibi B Unguja. Masafa haya ndiyo wanayokabiliana nayo walimu na wanafunzi wao, iwe mvua ama jua, kuhakikisha wanafika skuli wakiwa salama. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepanga kuwaletea maendeleo Wazanzibari wote pamoja na kutatua changamoto zote katika kila sekta, ikiwemo sekta ya elimu. Leo Zinjibartv imefika skuli ya Kibondeni ambayo inakabiliwa na changamoto nyingi. Na hapa mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Kibondeni, Naima Ramadhan Ahmada, anaeleza changamoto zao katika skuli hiyo, ambapo amesema katika skuli yao tatizo kubwa walilonalo ni kukosa ushirikiano wa wazazi na walezi, hali ambayo inapelekea wanafunzi kutofanya vizuri katika masomo yao na kujiingiza katika ajira wakiwa na umri mdogo.
Ushirikiano wa wazazi katika, kwa sababu watoto wetu huku sana wako wanajishughulisha na masuala mengine ya nje, si ya kusoma zaidi. Uvuvi huo, mambo ya kupanda minazi hayo, hawashughuliki sana kusoma. Hasa huwa tunaita kwa kujenga mashirikiano ili apate kupata uelewa wa kusoma, kwa sababu watoto wetu wako wagumu wa kusoma, hawapendi kusoma soma sana. Hasa ndio tunaita tupate mashirikiano. Mwisho juzi tu hapo nita mzazi akasaa, yeye baba yake akasaa, mimi sijasoma na nakula na naishi. Mzazi wa kiume. Mzazi wa kike anambia, wewe ndio ushaona manufaa watoto wetu hawa hapo, wengine tayari wana kazi zao na manufaa unayaona. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wapate wasome. Hasa na kwa wenyewe wazazi wenyewe huwa wanapinzana wenyewe, huku anavuta huku, huku anavuta kwingine. Hasa ndo kama hivi. Kuna vile hali halisi ya kwa mtu anacho sehemu ya kupatia pesa, ndio nao kwanza wakati mwingine.
Kutokana na kuenea vitendo vingi vya udhalilishaji wa kijinsia, skuli ya sekondari Kibondeni imeunda kamati maalumu ambayo hushughulikia changamoto zinazowakumba wanafunzi ili kuzitafutia ufumbuzi pamoja na kuwapa elimu wanafunzi juu ya kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji. Fatma Mgeni Miraji, ambaye ni mwalimu mlezi wa serikali ya wanafunzi, anaeleza pamoja na kutoa wito kwa wazazi ambao hawafuatilii maendeleo ya watoto wao.
Kuna programu ambayo tumeandaa kila baada ya wiki au mwezi, tunawaita wanawake mbali, wanaume mbali, tunawapa taaluma ya kujielewa na kujenga uthubutu. Tunawaonesha faida ya kujitegemea, ya kujiamini. Kwa walimu wanaume wanaoelemea wanafunzi wa kiume na walimu wa kike wanaelemea wanafunzi wa kike. Pia siku nyingine tuna programu ya kuwachanganya kwa pamoja, hiyo ikiwa inahusiana kwa wanawake na wanaume. Kwa mfano kama leo tumeishtaki kesi moja ambayo tumeifuatilia kwamba mwanafunzi hajui kuandika, mwanamke, lakini kaandika I love you mtu fulani. Kwa hiyo ina maana mzazi tushazungumza naye, tushamuelewesha kwa sababu hajui liloliopo huku skuli, na ndio maana tukaitisha kikao. Hilo moja ndio lilofanya tuitishe na huo ufuatiliaji wa watoto wao. Ajenda kubwa ni kuwafahamisha wanafunzi au watoto wao kwamba waweze kujielewa wao ni nani, lengo la kuwepo hapa, na kuwashughulikia wakiwa majumbani kwao na pia kuwafuatilia wakiwa shuleni. Tumeona kwamba kuna uzembe wa wazazi kwamba hawana uhakika watoto wao wanarudi saa ngapi. Tunabaki nao hapa watoto lakini wazazi hatujapata feedback hata siku moja kwamba kwa nini mwanafunzi kachelewa au mtoto wangu kachelewa. Kwa hiyo ina maana akirudi saa 9 haya, akirudi saa 10 haya. Kinachowaumiza wao ni Jumamosi tu. Wakiletwa Jumamosi wanadai kwamba hakuna chuo, wanakosa. Lakini tumewafahamisha tukiwaleta Jumamosi kuna ishu maalumu.
Licha ya serikali kuhakikisha skuli zote za Unguja na Pemba zina vifaa vya kutosha, katika skuli ya sekondari Kibondeni wamekosa kabisa sehemu maalumu ya kuwekea vifaa hivyo. Mwenyekiti wa skuli ya sekondari Kibondeni, Masud Jecha Mwinjuma, pamoja na wazazi, walezi na wanafunzi wanaiomba serikali kuwatatulia changamoto ya ujenzi wa barabara, uzio wa skuli pamoja na sehemu maalumu ya kusomea vitabu.
Skuli yetu ina changamoto nyingi tu, manake barabara, usumbufu bado upo mkubwa, na vyoo vyetu viko mbali na vishachakaa. Tulikuwa tunahitaji tupate vyoo, na kuna mabanda yetu hayo yameshachakaa juu, ikanya mvua watoto hawana pa kuishi, pa kusoma, yanavuja chane chane hayo. Hizo zote ni changamoto zetu hapa. Na maktaba hatuna, maana watoto tulitegemea kwa watoto kutoka form 2 kuja form 4 wawe tusomeshe hapo, basi tumeshindwa kwa kupata nafasi zile za kuweka maktaba na mambo mengine. Hizo zote ni changamoto zetu kuu.
Wanasema wengine, mtu anaweza akakujibu, mimi mwenyewe sikusoma. Ndio wako hivyo, ambao sio wengi, lakini kwenye watu 10 siku unaweza ukapata kama watu wawili, na ukiita kama hivyo wengine hawaji. Ndo hayo hayo ya siku zote, mtu hajui anaitiwa nini. Na sisi tumeweka mikakati watu kamati, angalau wazee wao wanapitia hapa skuli japo kwenye wiki mara moja, wao wanakuja kuangalia maendeleo ya wanafunzi, lakini wengine wanakuja, wengine hawaji. Kwa hiyo kila kitongoji tuna mjumbe wetu wa kamati. Kwa hiyo yeye yule majukumu ya pale, matatizo ya pale yote tunakuwa tunampa ili afuatilie atuletee hapa. Wazazi wanapopata matatizo kama hayo, mtoto unaambiwa akafukuzwa skuli, nenda kule skuli ukasikilize kafukuzwa kwa sababu gani au kuna nini. Ukiweza hivyo, ina maana wewe utapata kujua, kwa sababu wewe utaambua mtoto kafukuzwa kwa nini hujui. Kwa hiyo uende upate kujua, na utapokwenda kule ndo utajua, utamtafuta mwalimu wake na mwalimu atakwambia kuna 1 2 3. Mtakaa na mwalimu ili kuyatatua yale matatizo ya mwanafunzi.
Hawasomi skuli, hawasomi chuoni. Juzi ni mtoto wa miaka 14 kapewa mke. Mtoto wa miaka 14 kapewa mke kwetu Kibondeni.
Sisi hapa skuli tunasoma kwa theory tu, hatuna vifaa vya practical. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba vifaa vya practical ili tuje kusoma kwa ufanisi zaidi.
Library iko moja tena ya wanafunzi wa kule skuli ile kule, hicho cha kwanza. Na kwenye vyoo kule, mimi kama ingekuwa kuna uwezekano tungewekewa vyoo vya sekondari kwetu na msingi kwetu, alafu kule kuna milango mibovu, vyoo yani papo ovyo sasa, mifereji yani mibovu. Katika hilo na kwenye vitabu vya kusomea kama bio, physics, geography, kuna vitabu vya civics na history. Kwa hiyo hilo ni tatizo kwetu, kwa sababu tunaweza tukasoma saa nyingine kwa kutumia vitabu tu.
Baada ya malalamiko hayo, tukamtafuta sheha wa shehia ya Kibondeni, Idi Abdallah Haji. Anasema tayari serikali wameshafanya tathmini ya ujenzi wa barabara na wanatarajia kutumia shilingi milioni 43 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya ndani ya Kibondeni.
Tumekaa na viongozi wetu wa serikali ya jimbo na mwakilishi na mbunge na diwani kwamba tumeifanyia tathmini hii njia, na baada kwa wananchi wanakuja sana kwangu mimi kunikera, mimi mwenyewe juzi nimechukua hatua ya kwenda mawasiliano kuifuatia hiyo tathmini ya barabara hii kutoka sokoni bango la pale sokoni mpaka hapa. Ile kosti nimekabidhiwa pale milioni 143 na pointi kidogo. Gharama alozitaja wale mkurugenzi nilivyofuatilia ile tathmini ya barabara ya ujenzi wa njia ya kifusi, sio lami, ujenzi wa kifusi kwa awamu ya mwakilishi. Lakini pia na sisi hapa kati kupitia TASAF tumepata mradi wa TASAF, wananchi nao wamependekeza barabara. Kwa hiyo naona tuko 50% katika 100 katika utatuzi hii wa barabara. Kwa hiyo tunasubiri utatuzi wa hizo fedha sasa, kwa sababu mwakilishi yeye ana milioni 143 kama nilivyokuambia mwandishi wa habari. Wapi tutazipata, atazipata au wapi tutazipata kwa kushirikiana na sisi, ndio tuko katika kuzihangaikia hizo pesa ili tuanze kazi ya ujenzi huo wa barabara.
Kuhusu changamoto za skuli, sheha amewataka wazazi na walezi kuwa na mashirikiano na kufuatilia maendeleo ya watoto wao pamoja na kuondoa muhali katika kesi zinazowapata vijana wao.
Na nimewambia mimi wazazi kwamba tumefanya mkutano, umemkamata mwizi huko kakuibia kitu, mwelewane huko huko, ama kakuibia ama ng'ombe kaingia kondeni, mwelewane huko huko. Ukinipa unapompita kwenye ofisi yangu, basi ofisi yangu utailipa 50,000. Kwa ile kutuhangaisha tu utailipa. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi wameanza kuchukua hatua.
Mmoja huyo juzi kapigwa 300,000, lakini kuna mmoja nyuma tulikamata baskeli, mzazi aliba nazi 8 akaambiwa alipe 120,000, kalipa 120,000 tukampa baskeli yake. Kwa hiyo kuna wengine wana umuhali, lakini kuna wengine wanajaribu kuondosha umuhali. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sasa hivi mpaka sasa hivi.
Skuli ya Kibondeni ina jumla ya madarasa 14 ambapo 10 ni msingi, 4 ni sekondari na 2 ni maandalizi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, tuandikie maoni yako hapo chini kuhusu video hii. Halafu usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.